Wa shida, wakati wa magonjwa, wakati wa ukame wa kifedha, wakati wa kutengwa, wakati wa kukataliwa, wakati ambao unaona mambo hayaendi, ndugu wamekukataa, ni msimu unapita. Haleluya, ni msimu. Sasa ni lazima ukubaliane na mazingira. Hakuna msimu ambao Bwana ameufanya ukadumu. Hakuna sehemu ambayo Mungu ameifanya ikadumu.
Wana wa Israeli walipita katika msimu wa miaka 400 ya ukimya.
Ulikuwa ni msimu. Haleluya. Ulikuwa ni msimu uliopita, lakini ulipofika wakati wa Bwana kumaliza ule msimu, Bwana akamtuma Musa akasema, mwanangu, nimesikia kilio cha watoto wangu, nimesikia kilio chao, nataka niwapitishe katika msimu, nataka wamalize msimu, uende msimu mpya, uende msimu mpya, uende msimu mpya. Piga makofi kama unataka kumaliza msimu na kuendea msimu mpya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni shauku ya moyo wangu ya kwamba mahali ulipokuwa uhame kwa sababu ya nafasi. Haleluya, haleluya. Huenda ulikuwa unapita katika msimu fulani mgumu sana. Haleluya. Wakati mwingine ulikuwa huoni matokeo. Kuna vitu ulivyokuwa unatamani kuvifanya ulikuwa huwezi kuvifanya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna vitu ulivyokuwa unatamani kuvifanya lakini ulikuwa huwezi kuvifanya. Andiko letu kuu ni Matendo 1:8. Andiko kuu ni Matendo 1:8. Haleluya.
Kuna vitu ulivyokuwa unatamani kuvifanya. Kuna matokeo uliokuwa unatamani uyaone sehemu. Kuna majira uliokuwa unatamani uyaone. Kuna vitu vingi ulivifanya katika msimu huu. Ina maana hapa tulipo leo ninachokiongelea katika kumaliza msimu, ninaongelea kuanzia hapa, kuanzia hii dakika ninayoongea, kuanzia hii siku ninayoongea, kurudi nyuma. Bado sijaanza kuongelea kuanzia hapa nitakapoishia kwenda kuanza msimu mpya. No, ninazungumzia kuanzia hapa kurudi nyuma, kuanzia hapa, kuanzia kwa hapa kurudi nyuma. Nina maana kwamba ninazungumzia leo kabla ya jana. No. Ninazungumzia jana kabla ya leo. Ninazungumzia uliyoyapitia jana. Ninazungumzia wakati wa jana. Ninazungumzia ulipitia nini jana. Ninazungumzia ulipitia nini wakati uliopita. Kuna wakati uliweka mipango ya kifedha. Kuna wakati ulipitia msimu mgumu katika ndoa. Ulipitia msimu mgumu katika hali ya afya. Ulipitia msimu mgumu katika utumishi. Ndio naozungumzia huo katika kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 9. Biblia inaniambia ya kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba hii Kalvari utakuwa mkuu kuliko ule wa mwanzo. Utukufu wa mwisho wa msimu wako lazima utakuwa mkuu kuliko ule wa mwanzo. Nakwambia leo kwa jina la Yesu aliye hai ya kwamba msimu uliokuwa unakutesa, msimu uliokuwa unakuhangaisha kwa sababu ya kutokuelewa nafasi, oh, nenda kuwa mkuu. Usikubali kukata tamaa, usikubali. Huenda ulijeruhiwa ukaona hauwezi, huenda ulijeruhiwa ukaona hapa haiwezekani.
Utukufu wako ni mkuu leo. Unajua, kumshangilia Mungu kunategemeana na uelewa wako mbele za Mungu ni upi. Mimi nikikwambia sema amina, utasema amina kwa sababu umesema. Haleluya, haleluya, haleluya.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna jambo kubwa la muhimu sana katika kuanza msimu. Nimesema utukufu wako wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa mwanzo. Hali uliyoipitia ngumu itakuwa leo, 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 sio kesho, no. Leo, leo, saa hii.
Ndoa iliyokuwa ikikusumbua muda mrefu, uchumi ambao umekuwa ukimlilia Mungu, kila ukiingia madhabahuni unamwambia Bwana naomba pesa, unamwambia Bwana fanya njia. Muda mrefu kuna changamoto imekutesa, kuna wakati umepitia ukawa huwezi. Leo nakwambia wewe ya kwamba lazima utukufu uwe mkubwa. Sema fire. Sema fire. Lazima shetani aachie nafasi zetu katika kuanza msimu ule, msimu uliokuwa umechukuliwa, ile nafasi iliyokuwa imechukuliwa mwanangu, lazima leo umalize kwa ushindi. Wewe ulikata tamaa ukasema kwa sababu ya msimu huu, kwa sababu ya wakati huu, kwa sababu ya kipindi hiki, mimi hapa basi, ukajikatia tamaa ukasema huenda ngoja niangalie msimu mwingine, ngoja nijipange upya. No, kwa Baba tujipange upya, kwa Baba tujipange upya, ila tunamaliza kwa ushindi na tunaanza kwa ushindi. Piga makofi mengi kwa Yesu.
Unajua shida kubwa ni nini kwa sisi watumishi wa Yesu? Unajua shida iko wapi? Haleluya. Ngoja nikupe siri moja. Wakati unaanza biashara, tutakubaliana sisi wote pamoja. Wakati unaanza biashara, mwanzo wa biashara wote unaona nini? Achana na ugumu. Kabla lile wazo la ugumu halijaja, unapoanza biashara,
Mtu yeyote anayeanza biashara, yeyote yule, cha kwanza anataka kupiga faida. Anasema nikifungua duka pale nitatega wateja wa kule mashariki, wateja wa kaskazini, kwa sababu duka langu lipo katikati. Watakuja wa kutoka kule, watakuja wa kutoka hapa, zenu watakuja kwangu. Tayari huyu mtu alishapiga profit, alishapiga profit, alishapiga hesabu ya faida, hajapiga hesabu ya hasara. Unajua shida ni nini? Shida ni katika Mithali 14, anasema ipo njia ionekanayo ni sawa machoni pa mtu. Unapoanza kitu chochote, kuna wakati unaona kitu ni kizuri, kuna wakati unaona mahali ni pazuri, lakini mwisho wake, oh, nakwambia ni kwa sababu bado hatujapewa macho ya roho.
Leo natamani Mungu atupe macho ya roho.
Unapoenda kuanza msimu, ujiandae, usijiandae kwa faida. Sisi tatizo letu tunajiandaa kwa faida tu, hata hatujawahi kujiandaa kwa hasara. Sisi wakati wote tupo kupokea faida, hatutaki mambo mabaya yatukute, hatutaki hasara zitupate. Ndio maana tunapoanza faida, tunapoanza biashara, huwa tunapiga plus without minus.
Rikadarabashaka. Haleluya. Mithali 14 mstari ule wa 12 na 16. Ninatamani hapa, haleluya, ninatamani hapa Mungu atupe macho ya roho.
Kwa nini unahitaji macho ya roho? Biblia inaniambia hivi katika kile kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 12, anasema ipo njia ionekanayo ni sawa, upo msimu unaonekana ni sawa kwako, upo msimu unaonekana ni sawa kwako, unaonekana ni msimu wa mafanikio. Ndugu yangu anapokuzia wazo la biashara fulani, linaona linavyokuja linakuja ni zuri. Ndugu yangu anapokupa ushauri fulani, ule ushauri unapokuja unaonekana ni ushauri wa faida, ule ushauri unapokuja unaonekana ni mzuri. Ni wangapi umesikia wamelizwa? Ni wangapi umesikia wamelizwa? Fedha zao zimepotea kwa sababu ya ushauri uliokuja. Ulipokuwa unakuja, ulikuja katika sura ya uzuri, lakini mwisho wake wakapoteza pesa.
Sahihi, hauwezi ukamwamini kwa sababu kulikuwepo na mtu aliyekuuliza mwanzoni. Dada zangu ambao wajaoa na kuolewa wanashindwa hata kuamini watu wengine, kwa sababu kijana wakati anamfuata anaenda kwa maneno mazuri. Sikiliza, wanaume wanafananishwa na nyoka. Unajua nyoka alivyoenda kwa Hawa, hakwenda kwa maneno mabaya mwanangu, alienda kwa maneno mazuri, tena maneno yaliyoonekana ile njia ni njema. Hakuangalia mwisho, akaenda kwa maneno mazuri, akamwambia eti Hawa, ati Mungu alikwambia kwamba haya matunda usiale?
Akasema eh. Akasema kwa nini? Akasema kwa sababu tukila tutakufa. Shetani akacheka sana, akasema Mungu alikudanganya, Mungu ni mwongo.
Unajua kwa nini alisema ukila? Kwa sababu alijua ukila lile tunda utafanana na yeye, utajua wema na ubaya.
Shetani alidanganya, alisema ukweli.
Alisema ukweli, by the way. Maana Mungu alimwambia Adamu, akasema ukila tunda utatambua mema na mabaya. Shetani akatumia ile regia kwenda kwa Hawa. Aliyeagizwa ile kitu alikuwa ni nani? Ni Adamu, sio Hawa. Haleluya. Kwa hiyo yakamshawishi, na Biblia inasema Hawa akaona lile tunda linapendeza na linafaa kwa chakula. Baada ya yale maneno ya mwisho wema, ule mwanzo mzuri, Hawa akaona lile tunda linafaa kwa chakula. Kijana anapomfuata binti, automatically anaenda na maneno mazuri.
Unajua wewe ni mrembo, my angel, I will marry you if you understand me. I will marry you, sure, I'm telling you, you are the queen of my heart.
I don't sleep every time I thinking about you. If I'm drinking a water, I see you in the cup. Oh, dada wa watu analewa, anaangalia mwanzo, hata yule kijana kwa ile gia aliyoingia nayo akimuita geto. Oh, jali.
Mwanzo, ile njia inayoonekana mwanzo.
Shida ni nini? Macho ya kiroho hatuna.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Macho ya kiroho hatuna. Huyu mtu amekosa macho ya rohoni. Sambamba na hapo, kuna wakati unaweza ukauanza msimu.
Nimesema hivi, ipo njia ionekanayo ni safi machoni mwa mtu, si ndio? Lakini mwisho ni njia ya mauti. Kuna wakati mwingine
unatamani kuanza msimu fulani, kwa sababu
ule
msimu utakuwa na mafanikio kwako, ule msimu utakuwa na baraka kwako, ule msimu utakuwa ni wa kukuinua, ni wa kukuvusha, itakuwa ni transitional stage. Shetani anakuletea ugumu hapa mwanzoni, unaona ni pagumu hapa mwanzoni, unaona hapawezekaniki, unatamani kuanza biashara, unaona haiwezekaniki, unatamani kuingia katika kumwomba Mungu maombi fulani, unaona ugumu hauoni mbele, unaona ugumu hauoni mbele. Shetani amekupiga upofu, hauwezi kuona mbele, unaona ugumu uliopo mwanzoni. Sikiliza nikwambie, kwa hiyo katika msimu, kuanza msimu, kuna mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza,
unaweza ukaona ugumu mwanzoni, lakini mwishoni kuna nini? Kuna mafanikio. Haleluya. Nawarejesha tu hapo karibu tu hapo. Hapo karibu tu hapo. Mungu anamwambia Musa wachukue wana wa Israeli wapeleke nchi ya Misri, nchi ya Kanaani. Anamwambia wapeleke kule. Sikiliza, wana wa Israeli walichoanza kwanza. Cha kwanza picha linaanza wapo jangwani. Oh my God.
Pale Mungu amewaambia mwisho
Kuna nini?
Kuna nchi iliyojaa maziwa na asali. Lakini lile picha lilivyoanza mwanangu pale Misri, pale jangwani, wanaona kwanza
jangwa hamna. My God.
Wanaendelea, oh, wanakuta jangwani nyama hakuna.
Oh my God.
Wanaona ugumu wa msimu sasa, ule msimu mpya, ile transitional stage, wanaona ugumu wa ule mfumo. Sikiliza nikwambie, walipoona ule mgumu, ule mfumo, ule mwanzo mgumu, wakaanza kulia, wakaanza kulalamika, wakaanza kunung'unika. Lakini
Pain. Haleluya.
Kuna wakati unaona jambo ni zuri, lakini mwishoni kuna nini? Kuna maumivu na kifo. Sasa bila jicho la rohoni, mwanangu, hautoboi.
Wewe umenielewa?
Hautoboi.
Kwa hiyo jambo la kwanza tunapoenda kuanza msimu mpya ni kumwomba Mungu atupe macho ya wapi? Ya rohoni. Haleluya. Katika biashara utakayoenda kuanza pale, Mungu akupe jicho la rohoni. Haleluya. Haleluya.
Vikoba unavyocheza kabla hujaanza, Mungu akupe jicho la rohoni. Hao watu ni sahihi.
I don't know if I understand. People of God. Preach the people of God. Mungu akupe macho. Oh, mwambie jirani yako Mungu akupe macho. Haleluya. Oh, nampenda sana huyu Yesu. Haleluya. Nampenda sana huyu Yesu. Haleluya jamani. Oh my God. Ainuliwe Yesu. Abarikiwe sana Yesu. Atukuzwe sana Yesu. Anayetuonyesha mambo ya sirini,
anayetuonyesha mambo yaliyositirika. Ainuliwe sana. Ainuliwe sana. Ainuliwe sana Yesu. Ainuliwe. Sisi tupungue. Yeye ainuliwe sana.
Haleluya. Mimi niwaambia kwamba andiko letu kuu Matendo 1:8. Tutalisoma baadaye. Sasa basi, nataka tuoanishe kitu kimoja hapa. Haleluya. Kwanza tumeelewana katika kumaliza msimu. Sasa hapo ulipo, anza kukusanya matukio uliyoyapitia msimu uliopita. Kuna watu walikuumiza, kuna watu walikusemea vibaya, wewe kusanya. Tumesema utukufu wa mwisho ni mkuu, kwa sababu umeshaitambua nafasi yako. Nafasi yako hauwezi kusimama kwenye nafasi ukiwa na maumivu ya msimu uliopita.
Hauwezi ukatoboa ukiwa na maumivu ya msimu uliopita. Kama kuna watu walikuumiza katika msimu uliopita, jaribu kukumbuka, kufuta kumbukumbu. Tunapoenda kumaliza msimu huu, na ndipo tunapoenda kuanza msimu mpya. Mwishoni mwa msimu ndio mwanzoni mwa msimu mpya. Tunapomaliza msimu uliopita, tunaenda kufungua ukurasa mpya. Kama kuna mtu alikukosea leo, kwa sababu umeielewa nafasi yako, ni lazima usimame katika nafasi. Habakuki anasema mimi nitasimama katika zamu yangu. Ile zamu ni nafasi. Alafu wakati huo anamlilia Bwana, anasema e Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Ili neno katikati ya miaka ni katikati ya msimu. Ili neno katikati ya miaka is all about time, is all about season.
No. Mungu anasamehe sana. Ila kuna dhambi moja Mungu hawezi akasamehe, ziko mbili. Sijui kama unaniamini. Unaamini eh? Kuna dhambi Mungu hawezi akasamehe. Dhambi ya kwanza ina condition. Ili usamehe lazima ufanye hivyo. Dhambi ya pili haina condition. Dhambi ya kwanza yenye condition ambayo Mungu hawezi akasamehe. Yaani condition haipo tu.
Na andiko moja hivi kwenye Agano la Kale. Sasa pale nikipasoma patakupa picha ya msimu wako mpya utakavyokuwa. Haleluya. Wangapi wanatamani kujua msimu wao mpya utakuwaje? Haleluya. Yaani mimi na wewe unaweza kuona nafikiri kwamba naendelea kumbe ndo namaliza. Kwa kuwa makini. Genesis no, Exodus. Kutoka, my God. Kutoka sura ya 23.
My God, naona watu wanaenda kuanza msimu mpya kwa kishindo. Jamani, sema amina. Haleluya. Najua Biblia inasema kwa kinywa mtu ukiri. Ukishindwa kukiri kwa kinywa, unampa shetani nafasi, kwa sababu Mungu anachokitaka ukiri.
My God, my Father. Napapenda sana hapa.
Ile siku
Mungu alivyokuwa ananiambia kwamba nenda kalitumikie
hata chuo, ilikuwa ni saa 6 usiku, niko kwenye maombi ya kupokea mwaka mpya. Mungu ananiambia ondoka. Nikawa najiuliza mambo mengi.
Oh my God.
Mbona chuoni milango imefunguka baba? Mbona kule pesa ziko wazi wazi? Na nimeteseka, unajua wewe. Nimetoka kwa chokola huko, nimetoka kwa majalalani huko. Sasa hapa ndipo nauona mwanga, alafu unaniambia niondoke, niende nikakusudi nikakutumikie, niende nikasome tena chuoni.
Ambapo huko mchungaji wangu alikuwa ananisimulia kule nyumbani, anasema kuna wakati ulikuwa unafika, mimi na mama yenu tulikuwa tunakula machungwa na malimao tunalala. Ananisimulia wakati nipo chuoni nilikuwa ninavaa kiatu kimoja, alafu huku wakati mwingine kile kiatu kilipoisha nikaanza kuvaa eboyebo, zile eboyebo zilikuwa zimeisha huku kwa huku, zilikuwa nakanyaga chini.
Nikasema Mungu, unataka na mimi niende katika hiyo hatua? Wakati nimefika katika hatua nzuri, nimemaliza advance kidato cha 6, Kiingereza kinapanda, mimi ni msomi. Mungu, unataka niondoke nikarudi kule tena? Bwana akasema no, listen my son, I have something to you, I have a purpose to you, I have anointed you. Even you today, when you are going to start a new season, God has a purpose with you. Mungu ana kusudi na wewe, ana kusudi na wewe. Ndio maana uko hapa, ndio maana uko hapa. Hauko hapa kwa bahati mbaya wewe.
Kuanzia ule mstari wa 26. Sikiliza. Jamani, mimi mnajua huyu Yesu.
Mwa msimu. Sikiliza, kitu kitakachofuata mwanzoni mwa msimu, yaani utakavyotupa mguu wako tu pa mwanzoni mwa msimu. Sikiliza anachosema mstari wa 27, anasema hivi, nitatuma utisho wangu. Wewe unauelewa utisho wa Mungu wewe? Rejea kishindo cha Wakongo. Unajua asili ya Wakongo, vidole vya huku mbele vimekatika, wakiwa wanatembea hakuna kishindo, lakini utisho wa Bwana waliposikia, aya, majeshi ya watu, majeshi ya Washami yalikimbia mwanangu, yakasema yeye mfalme wa Israeli amekodi majeshi. Utisho wa Bwana katika msimu mpya, anasema atatuma utisho wake. Endelea pale, utisho ni ule pale, utisho ni ule pale. Rabashakata. Twende mama. Oho. Oh Baba, wewe ni mzuri. Sikiliza, anasema nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako. Sikiliza, anasema hivi, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maumbo yao. Mwanzoni mwa msimu, adui zako watakuwa ni adui za nani? Sikiliza, adui zako watakuwa ni adui za nani? Naona mtu mmoja haelewi pale. Oh, mwanzoni mwa msimu, in the beginning of new season, oh, your enemy will be the enemy of God. You will not fight it. God will fight against you. Katika Kutoka 14 kuanzia mstari wa 11, katika mwanzoni mwa msimu, Bwana anamwambia Musa, anasema waambie wana wa Israeli wasipigane, wasimame tu, waone wokovu mkuu nitakaowatwalia nao.
You will not fight. Tena utakuwa umesimama tu. Adui zako, na tena Mungu atakavyowafanyia hivyo, watakuja, anasema waonyeshe maumbo yao. Unajua maana ya maumbo wewe? Eh? Eh. My God, my Father. Hello. Mstari wa 28. Nami nitapeleka mavu mbele yako. Hivi unalielewa neno mavu? Hili ni neno la kibiblia. Tafsiri yake mnaielewa? Anachosema, nami nitapeleka mavu mbele yako. Mavu ni jipu. Unafahamu jipu zako? Unafahamu jipu? Jipu. Unafahamu mziki wake uliwachokoza wale? Unaofahamu?
Ay, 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 ay. Anasema atatuma mavu mbele yako. Yesu atatuma mavu mbele ya adui zako. Wanaokugusa watakutana na mavu, wanaokugusa watakutana na siaki wa kiroho, wanaokugusa watakutana na nyoka wa kiroho. Hawatakugusa. Atatuma mishale ya moto. Yeyote atakayekugusa atakugusa wewe, atakugusa wewe. Wewe ni uzao wa kifalme. Mavu, mavu, mavu wa kiroho, mavu wa kiroho. Hivyo hivyo ulivyo, Bwana anakuelewa, Bwana anakujua. Wewe ni jicho la Bwana, wewe ni mboni ya Bwana. Akugusaye wewe anamgusa Bwana, akugusaye wewe anamgusa Bwana, akugusaye wewe anamgusa Bwana, akugusaye wewe anamgusa Bwana. Piga kelele, sema fire.
My God, manifest yourself here. Oh, onekana mahali hapa Bwana. Watu wako wanatamani kuhudumiwa na Mungu. Onekana mahali hapa. Oh, rabashaka renderebosai rikandarabasaka rababababa rekenderebosai rikanderebosakanda.
Sikiliza, anasema nitakapotuma walemavu watamfukuza Mhiti, watamfukuza Mperizi, watamfukuza Mhivi. Adui zako watakaokuja ili waweze kushambulia familia yako, watakaokuja washike uchumi wako. Sikiliza nikwambie, watakutana na ulinzi, watakutana na mavu, watakutana na mavu, watakutana na mavu. Oh, hawatakugusa wewe, hawatakugusa wewe.
Mrejesho wa miaka yako. Katika kitabu cha Yoeli anasema hivi, Yoeli sura ya 2 anasema miaka yako iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na parare, iliyoliwa na tunutu, iliyoliwa na madumadu, anaenda kurejesha, anaenda kurejesha, anaenda kurejesha, anaenda kurejesha miaka iliyoliwa na nzige, miaka iliyoliwa na madumadu, miaka iliyoliwa na tunutu, miaka iliyoliwa na tunutu, anarejesha
hadi utakapoongezeka. Haujaelewa?
Hadi utakapoirithi nchi.
Unajua maana yake ya kuirithi nchi? Wana wa Israeli waliambiwa kwamba mwishoni mwa nchi kuna nini? Maziwa na nini? Ina maana ule ulikuwa ni mwishoni wa nini? Wa msimu. Maana yake anaposema hadi utakapoirithi nchi, ina maana hadi utakapofika mwishoni mwa msimu. Maana yake mwishoni mwa msimu umesimama katika nafasi, uliuanza msimu baada ya kutambua nafasi yako. Unapoenda kuirithi nchi, ina maana unaenda kutimiza kusudi la ile nafasi uliyoitambua katika kuirithi nchi. Ina maana ile ni final destination of you, ile ni hatima yako ya mwisho kuirithi nchi. Kule utakapoirithi nchi utakutana na baraka, utakutana na maziwa, utakutana na asali, utakutana na nchi yenye rutuba.
Ndio maana yake. Jamani, naomba tuelewane. Naomba muelewe Mungu anachokisema hapa. Naomba fungua masikio yako ya rohoni uelewe Mungu anasema nini hapa.
Yaani mwe ine mwe bai mwe Sikiliza sasa. Sikiliza sasa. Anasema hivi. Sikiliza Mungu anachokisema hapa sasa. Nikwambia kwamba Mungu ni mzuri lakini bado mnabishi sasa. Sikiliza, atahakikisha umeirithi ile nchi, sawa?
Ukishairithi atakachokifanya, anasema nami nitakuwekea mipaka. Ile nchi uliyoirithi ni ya kwako. Ile nchi uliyoirithi ni ya kwako. Ukishairithi ataweka mipaka ili isichukuliwe tena. Wewe unaelewa wewe? Oh, hauelewi bado, hauelewi bado. Anasema ataweka mipaka katika nchi uliyoirithi, ataweka mipaka, hamna atakayeingia. Unajua, mimi nimekuambia ninaishi kule mpakani, hakuna anayeweza kaingia kwenye nchi ya Zambia kwa sababu kuna mpaka. Otherwise lazima awe na passport, awe na passport. Without it you can't.
Ndicho Mungu anachokisema hapa. Haleluya. Anasema hivi, nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako. Kuanzia bahari ya Shamu mwanzoni mwa msimu wako mpya hadi ule mto wa Wafilisti mwishoni mwa msimu, mwishoni mwa zile baraka, Mungu ataachilia ulinzi. Sawa? Kile utakachokuwa umekipata, lakini kuna condition. Sawa? Tunaenda kuanza huu msimu mpya. Na hizi baraka hizi ambazo tumezisoma hapa
zina condition. Sawa? Unajua Mungu tangia alipoumba ulimwengu, alipomuumba mwanadamu wa kwanza, alimuweka kwa condition, alimuweka kwa condition. Na kanuni ya Mungu na baraka za Mungu zina condition, zina condition. Anamwambia Ibrahimu, anasema Ibrahimu, ukinitii nitaibariki nchi, uzao wote, mataifa yatabarikiwa kupitia wewe. Ni condition, ukimtii. Sawa? Ni condition. Condition ya kupokea baraka. Amezungumza pale chini, hizi zote tulizozitamka, unabii wote aliotoa hauingii for the dream, my friend. There is an unconditional. If you want to obtain all of this, you have to follow all this regulation and regulation. Ni lazima ufuate maelekezo ya Mungu na sheria za Mungu. Anasema hivi, ili uwe
Wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi, kwa sababu ukiitumikia miungu yao, jambo hili halikosi, litakuwa ni tanzi kwako. Hiyo ni condition ya Mungu. Hiyo ni condition ya Mungu. Hiyo ni condition ya Mungu.
Ili uweze kutembea katika msimu, usipate baraka zote hizi. Mungu anachokitaka ni unyenyekevu. Anaposema usifanye na maagano nao, kuna mahali Biblia inasema hivi, msifungiwe nira pamoja na wasio amini. Kwani kuna urafiki gani kati na haki na uasi? Alafu anasema ukishafanya maagano nao ukawacha wakakaa kwako, ukamwacha mtu mwenye dhambi akakaa kwako, ukamwacha adui yako akakaa kwako, ukaiacha miungu yao ikaendelea kufanya ibada pamoja nawe, anasema hivi, itakusababisha ukamtenda Mungu dhambi, na ukimtenda Mungu dhambi, anasema haikosi, jambo hili litakuwa ni tanzi kwako.
Katika kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, chapter 28 verse 1. Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza anasema hivi: ikiwa utakapofanya no, ikiwa utakapoisikia sauti yangu leo na kutii
yale nikuagizayo.
Anatamka mambo yatakayotokea katika msimu mpya.
Haleluya, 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 haleluya. Nataka nikwambie leo, ukiutaka msimu mpya, ukitaka baraka hizi kufuata msimu mpya, nataka nikwambie ni lazima ukubali, ni lazima ukubali kuishi katika neema, ni lazima ukubali kuishi katika mema. Msimu mpya unaendana na nyota yako. Ipo nyota yako, ipo nyota yako. Nyota ni upako wa Alfa na ni upako wa Omega. Katika kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 16, yeye anasema ni nyota ya asubuhi. Katika msimu mpya ni lazima nyota ya asubuhi iambatane na wewe. Katika msimu mpya ni lazima utembelee nyota yako. Sikiliza nikwambie, shetani anachokifanya ni kutembelea nyota yako. Shetani ana nyota, alishapokonywa mamlaka. Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 12, shetani ana tabia ya kutembelea nyota yako. Mfalme Herode alitaka kutembelea nyota ya Yesu. Nataka nikwambie, katika msimu mpya haitowezekana, haitowezekana. Utatembea katika nyota yako. Ipo nyota yako, ipo nyota yako. Ulipompokea Yesu alisababisha waliactivate ile nyota ndani yako. Mwamshe huyo asilale, mwambie huyo asilale, mwambie amke huyo, maana Bwana anaenda kufanya jambo jipya. Anayelala mwambie asilale. Nataka nikwambie leo ya kwamba upo msimu mpya. Ile nyota ya mashariki, ile nyota ya asubuhi inaenda kuwa activated ndani yako. Unapoanza msimu mpya, inaenda kuwa activated ndani yako.
Naenda kumaliza ujumbe wangu. Haleluya. Sikiliza. Katika msimu mpya, milango unayoitaka iko wazi. Sema amina. Sema amina. Katika msimu mpya, milango unayoitaka iko wazi. Haleluya. Milango unayoitaka iko wazi. Haleluya. Milango unayoitaka iko wazi. Yaani katika huu msimu tunaoenda kuanza dakika hii, kuna mambo unayoyatamani, eh? Si ndio? Kuna malengo ambayo umeyapanga huu mwaka uyafanye, malengo ya kiutumishi, malengo ya maisha, katika familia yako, katika wewe mwenyewe peke yako, katika jamii, katika kanisa, kuna malengo umeyapanga, si ndio? Isaya sura ya 60 mstari wa
Mwa msimu mpya mlianza katika siku ya Pentekoste. Mianzo yote ya msimu, mianzo yote ya baraka, mianzo yote ya kuinuliwa, ili uwe na utii, ni lazima uipokee nguvu ya Roho Mtakatifu. Anasema itakapokwisha kuachilia ile nguvu, vyote utakavyovipata, vyote utakavyovipata, unabii wote tuliousoma na utakachokipata
vinatakiwa vikatumike katika Great Commission, katika agizo kuu. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Hautakiwi kuteseka. Hautakiwi kuhangaika kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Katika msimu mpya hautakiwi kuhangaika kabisa kabisa. Haleluya. Bwana ataenda kuiamuru haja zako zote ukifuata hiki kitu, ukafuata ile condition aliyoweka Mungu. Usifanye maagano na mtu yeyote. Katika Isaya 43 mstari wa 47 mstari wa 13 na 14, katika mahitaji yako yote unayomwomba Bwana ataenda kuiamuru mashariki, italeta kwako. Ataenda kuiamuru magharibi, sema amina. Ataenda kuiamuru magharibi, italeta kwako. Ataiamuru kaskazini, italeta kwako. Ataiamuru mashariki, italeta kwako. Hadi pale utakapojaa, hadi pale utakapofanikiwa, hadi pale utakapoinuliwa, hadi pale malengo yako yatakapotimia, hadi pale utumishi wako utakapofika. Sema amina, sema amina. Hadi pale utakapokuwa umetimiliza lile lengo na kusudi, hapo ndipo Bwana atanyamaza, Bwana atanyamaza, Bwana atanyamaza, Bwana atanyamaza. Yeye anapiga kelele, jicho lake lipo juu yako, jicho lake lipo juu yako, jicho lake lipo juu yako. Wewe ni mboni ya jicho lake, wewe ni mboni ya jicho lake. Sikiliza nikwambie,
Akubali kuanza msimu mpya na kila kitu katika familia yako.
Wewe na viungo vyako vyote, kubali kuanza msimu mpya.